Chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulinda mali ya dunia, wacha kulinda vitu za dunia. Linda moyo wako kuliko chochote ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kulinda maneno ambayo hayastahili. Karibu msomaji.
Methali 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kwa uangalifu wote,
Linda moyo wako kwa uangalifu wote,
maana humo zatoka chemichemi za uzima.
Maana humo zinatoka chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vitu vyote, kwa sababu katika kulinda moyo wako hapo ndipo kunakotoka chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujipea stress. Unapojipa stress utakufa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapolinda moyo wako, hapo ndipo kunapotoka chemichemi ya nini? Ya baraka na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndani ya kwamba kuwa na mali, kuwa na pesa, kuwa na magari, hapo ndipo kunapotoka amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na magari, hayana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukalinde moyo wako kuliko vitu vyote. Linda moyo wako, maana hapo ndipo mnakotoka chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi mnalinda mali. Watu wengi mnajiona kwa sababu ya pesa, unajiona kwa sababu Mungu amekupa gari unaendesha, unajiona kwa sababu Mungu amekupa vitu ambavyo watu hawana. Lakini mpendwa, nakwambia jioni ya leo ya kwamba linda moyo wako kuliko unavyolinda vitu vyote, maana hapo ndipo mnapotoka chemichemi ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo nguvu za kuchunga mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Chunga mipaka ni kuwa na hekima, nidhamu na ujasiri wa kulinda kile Mungu amekukabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na nidhamu, kuwa na heshima, heshimu watu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushinda ukidarau watu, wacha kushinda ukidarau watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati linda moyo wako, kuwa na nidhamu, kuwa mtu ambaye unaelewa ni nini kile ambacho unataka. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Point number 1. Nguvu ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi katika maisha yetu tumekosa kuwa na nguvu ya kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati kuwa na nguvu ya kujitambua. Jua wewe ni nani na Mungu amekutia nini. Usiruhusu watu wengine kufanya uishi maisha yasiyo ya kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mungu alikuita namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye watu waishi maisha wa kufanya maisha ambayo wanadamu wamewanenea mpaka boma lenu linadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chunga mipaka yako na ukaishi maisha ambayo Mungu amekupangia.
Amen.
Si maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ambayo Mungu amekuangalilia na amekupangia. Kitabu ni Warumi 12 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni nani na Mungu amekuitia nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimeona mapasta, nimeona mabishop, nimeona maarchbishop ambao wajajua Mungu aliwaumba kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wamefanya, yani wamefanya you are a bishop, you are a pastor, lakini umefanya watu walio nje wanakudarau kwa sababu hujaheshimu cheo ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na nidhamu hauwezi ukatamka kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na nidhamu huwezi ukadarau watu. Haleluya. Unapokuwa na nidhamu huwezi jiona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu angejiona yeye hatungekuwa tunaweza kuhubiri injili hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliambia wanafunzi wake ya kwamba ninaenda na nitatuma msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa kujipenda, Mwenyezi Mungu anaendelea kukujaza na kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mahali ambapo anaambia Petro ya kwamba mimi ninakuombea, lakini wewe nenda ukaombea wanafunzi wenzako na mkafanywe kuwa mitume wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Wachungaji wengi hawataki mitume, wanataka wabaki ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hapa tunawaruhusu mkemee mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hapa tunawaruhusu mkuwe watumishi wengi, lakini kuna mahali kama ni pepo ni pasta tu anang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wagonjwa wakikuja ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninakwambia ya kwamba Mwenyezi Mungu akawajaze vipawa, mkaweze kuombea wagonjwa hata viziwi wakasikie, kwa sababu ni jukumu ambalo Mungu alitupa. Tuache kuwa na wivu katika utumishi wa Mungu. Tuache kujipenda sisi wenyewe. Tupende na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikubariki na hilo gari ama kubariki na hiyo pesa, amekupa kwa sababu nawe pia usaidie wengine. Soma maandiko.
Warumi 12 mstari wa 3. Kutokana na neema aliyonijalia Mungu, nawaambieni nyinyi nyote, msijione kuwa ni kitu zaidi kuliko mnavyopaswa kuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema aliyotupa, Bwana Yesu asifiwe. Tusijione, nimeona watu wengi wamejiona. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukoo wetu naona watu wanajiona kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupa kile ambacho uko nacho ili nawe pia ukasaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wakifungua makanisa, wanapofungua makanisa wanaweka pride. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaweka kiburi, Mungu anaondoka na. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wengi Mungu akiwainua, wanaona wengine ya kwamba hawafai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubali ya kwamba nami nilipoinuliwa ninahitaji nami niwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kupigana katika huduma, tuwe watu ambao tunatiana moyo, tuwe watu ambao tutasimama kwa sababu ya Mungu kutupa nguvu zake na kutupa ujasiri, na tukatembee katika mwangaza na tukapende kupendana na kumtumikia Mungu.
Amen.
Yes.
Endelea. Fikra zenu na ziwe kiasi kadri ya kipimo cha imani Mungu aliyowagawia kila mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Fikra zetu na ziwe na nini? Na nini? Rudia mtumishi.
Fikra zenu, na ziwe na kiasi kadri ya kipimo,
fikra zetu na ziwe na kiasi kadri ya kipimo
cha imani Mungu aliyowagawia kila mmoja.
Cha imani ambao Mungu aligawia kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijalia kila mmoja imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitujalia uzima. Ndio maana nikasema kwamba usiwe kila wakati unangoja utabiriwe. Wakati mwingine imani yako itakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia kwamba fiki wale walipokuja wakapata ya kwamba hekalu limejaa, kila mahali kumejaa, Yesu ako ndani, walipasua paa wakamuingiza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Angalia marafiki ulio nao, ni marafiki ambao watakubeba kwa magonjwa, watapasua paa, utaingia ndani, ama ni marafiki ambao watakuwa nao wakati wa raha? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni marafiki wa aina gani unaokaa nao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni wachungaji wa aina gani unakaa nao. Nilikwambia kwamba ukikaa na mchungaji ambaye kila maisha anayokaa ni kukemea watu na kuambia wagongwe na magari, hao watu wasipomkemea yeye, akiwakemea ita backfire, itarudi kwa kanisa na itaangamiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kila mkutano unaofanya ni wa matanga, kila sherehe unazofanya kuna shida zinatokea, kwa sababu umeruhusu kanisa lako liwe ni la vita na la kukemea watu. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2, nguvu ya kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na nguvu ya kusema nini? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguvu ya kufanya nini? Ya kusema, ya kuchunga mipaka yako. Kuwa na nguvu ya kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Mathayo 14 mstari wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na nguvu ya kusema hapana. Si kila kitu wanasema. Hata nakumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa kwa kanisa ambao mchungaji anasema ya kwamba ati yeye mimi pia niwe kwa ile laini ya kutubu kukemea Abdul. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia mchungaji, sala kama hizo mi baba aliyenilea hajawahi nifundisha kukemea watu.
Nyinyi ombeni. Na nikamwambia siku moja niliponipewa nafasi ya kuhubiri, nikasema ya kwamba acheni kukemea mtu, acheni kuomba maombi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kwamba unaposoma kitabu cha Kutoka 14:14, Mungu anaambia Musa ya kwamba ambia wana wa Israeli warudi nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tulieni, nitawapigania. Kila ambacho mnastahili kufanya ni kutulia. Kaambia mtumishi, tulia. Abdul kifo yake itatoka from nowhere. Bwana Yesu asifiwe. Abdul aliuliwa bila kanisa kuhusika na makemeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vita si vyenyu, vita ni vya Mungu. Hata wakati wanakuongelelea, hata wakati wanakudarau, acha kukemea watu wakufe. Wasipokufa hiyo vifo zinarudi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wasipoumia hiyo mateso inarudi kwako. Wewe simama na Mungu, ambia Mungu nahitaji unipiganie vita hivi. Karibu msomaji.
Mathayo 14 mstari wa 23.
Yes.
Baada ya kuwaaga watu, alipanda mlimani peke yake kusali.
Yes.
Ilipokuwa jioni, yeye alikuwa huko peke yake.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 23.
Yes.
Baada ya kuwaaga watu,
Baada ya kuwaaga watu,
alipanda mlimani peke yake
alipanda mlimani peke yake Akasali.
kusali.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo hata mimi, wakati ambapo mnakuwa tumemaliza ibada, narudingi kwa magoti hapa kuambia Mungu, ama nasimama namwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniondolea hili. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutubu, baada ya kuomba, alirudi akajitenga peke yake, akafanya nini? Akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe wakati ambapo mchungaji wako ameshakemea watu, je, wewe huwa unarudi peke yako unajitenga kutubu? Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawarudi kutubu. Wengine wanasema hapana, ni kwa nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Simama katika jukumu la kuambia Mungu, najiconnect katika hizo anga, najidisconnect, natoka katika makemeo ambao walikuwa wanakemea watu. Mungu niondoe ndani, yasije akaandama watoto wangu, yasije akaandama nyumba yangu. Ambia Mungu niondoe katika maombi yao mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo utamwambia Mungu, atashusha neema kwa sababu yeye ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, nguvu ya kulinda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye. Bwana asifiwe. Nguvu ya kushinda ya kulinda moyo wako. Usiruhusu chuki, tamaa, hasira, maneno mabaya au mahusiano yasiyofaa yatawale moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu hasira, chuki, maneno yasiyofaa yakatawala moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanaruhusu maneno hayo. Huyu maneno naonanga huko nyumbani. Watu wamebeba vichuki za wazazi, walitenda kabla sisi hatujasaliwa, walitenda kabla hata wengine wetu tulikuwa hata hatujajua tutasaliwa. Sasa watoto wadogo wamebeba uto tuchuki tunawasumbua kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtoto mdogo anafufua vitu za 1971. Yeye mwenyewe hata mama yake alikuwa hajakatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata amekuja kwa ndoa sasa amebeba hizo. Are you normal? You are bloody fucking. Maneno yenye wazazi wako walifanya 1964, wewe hata hukuwa, si ni ukweli? Umebeba ati fulani na fulani wasalimiana. Naonanga hiyo ujinga kwa boma letu. Watu wamebeba vitu za maboma wamepeleka kwa makanisa. Wanashinda wanadisturb watu mpaka hata washirika wajui Kevin anatajatajanga tu Kevin ni nani na si mshirika. Don't be stupid wa kuongelelea watu kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hubiri injili. Hakuna mahali Mathayo Kevin anazungumziwa ndani, hata hiyo jina haiko. Si ni ukweli? Kevin anaingiaje kwa mahubiri? Ndio maana Hosea anasema ya kwamba kitabu cha Hosea ya kwa, my people suffer because of lack of knowledge. Kwa sababu unapokuwa na hekima hauta discuss watu wengine katika huduma yako. Mimi huwezi nipate na discuss mtu kwa madhabahu hapa. Na mdiscuss kwa maandiko. Ako kwa Yohana. Nikiita na baadaye namuita kwa sababu namuona na baadaye Bwana asifiwe akisinzia. Nikiita Peter namuona ni mshiriki wangu. Wewe unaenda ukaanza kuanza kupiga. Na ukitoka niliwaambia unapoachana na baba yako wa kiroho, acha kushinda ukimchafua. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafuta ambayo alikuwekea hata wewe wale ambao unawaona wanakufa, Wanakuchafua na hata wanakudunisha zaidi kushinda babako wa kiroho. Yesu makofi. Jifunzeni kuheshimu yale mafuta ambayo alikuwa anakuja unamkaribisha hata kama ameshuka. Soma maandiko, mtumishi wa Mungu, kitabu cha Methali 23. Methali 4:23. Tuheshimu watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwezi nipata nimetusi rais. Siwezi ita Ruto ati Kasongo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi muita hivyo. Ya, heshimu rais ambao kwa madaraka. Hata kama unamkataa, wewe sema tu nataka Sifuna wangu. Wale ambao wako kwa madaraka. Huyo rais wako mwenye unataka, ngoja siku yake ifi. Wacha kukula pesa ya wanasiasa mpaka unachanganyikiwa. Hata kwa kanisa unataka sasa uabudu. Hata naoneanga mapasta huruma. Hati wao pia, mimi hauwezi pata.
Linda moyo wako kwa uangalifu wote.
Unaona bado tumerudi hiyo tumesoma, hata tuongelelee. Linda moyo wote wako kuliko vitu zote. Wewe unataka kulinda umebeba watu ungali mtoto mdogo wa 24 years. Umebeba watu. Naona nimekwambia hizi vitu naona huko nyumbani. Na vile na boma letu limejaa mapastors, limejaa archbishop, limejaa watu, lakini hatuwezi kaa tusalimiani. Ni ndani ya kwa boma letu, imagine halina walevi. Familia moja kwetu ndio iko na walevi peke yake. Lakini hizi zote zenye zimebaki ziko na wachungaji. Lakini watu wamebeba roho mbaya. Hata mtu anawazanga tu apita auwe mtu. Tabia ambayo haifai katika ufalme wa Mungu. Nauliza watu ya kwamba wakati Yuda, Yesu alisimama akasema ya kwamba na kuna mmoja wenyu atanisaliti, wakiwa kwa meza. Inaitwa Last Supper. Si ni ukweli? Wakaanza kusema ya kwamba ni nani? Yesu aliwajibu? Alinyamaza, hakuwajibu. Lakini anapomchukua Yuda, alijua Yuda atamsaliti ili maandiko ifanye nini? Itimie. Kwetu mama kanisa hakuna hiyo. Matanga ndio inawakutanisha. Hata wengine hawezi soka karibu na matanga. Na mimi Mungu alinibariki tu na